Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Nakwambia hivi, kama leo wewe ni mpenzi wa pombe, tafuta pombe. Kama ni mpenzi wa popcorn, tafuta popcorn. Kama ni mpenzi wa sigara, tafuta sigara. Kama ni mpenzi wa bangi, tafuta bangi, japo hairuhusiwi nchini. Fanya chochote ili mradi ukae kutulia, ukae kwa kutulia. Usikilizie mchongo unaendaje. Harmonize ameamua kuhamia kwa upande wa Diamond Platnumz kwa sababu anasema kwamba leo amelewa sana. Leo amelewa sana na atazungumza vitu vingi sana. Ameamua kuhamia upande wa Diamond Platnumz baada ya kutoka kwa Kajala Masanja. Baada ya kutoka kwa Kajala Masanja kwamba kule kumlipua na nini, akamlipua pia na Paula na nini. So sasa hivi ameamua kuhamia kwa upande wa Diamond Platnumz na amekuja na kusema kwamba okay jamani, nishalewa. Zaraboy kashampa pombe za hatari. Watu wanasema kwamba jamani, mnyang'anyeni simu huyu jamaa, anakoelekea ni kubaya. Anasema oya, nishalewa na nimeamua nitakuwepo Mtwara. Harmonize bwana aliweza kupinga sana baada ya Diamond Platnumz kuwa amefanya ile press ambapo alikuwa anatangaza kuhusiana na issue nzima ya Wasafi Festival. Akasema Wasafi Festival itaanzia Mtwara, na akasema kule Mtwara kwa sababu Harmonize nilimtoa Mtwara. Kipindi Wasafi Media inafunguliwa, show yetu ya kwanza ilikuwa ni Mtwara. Wasafi Record Label inafunguliwa, msanii wa kwanza kusainiwa alikuwa kutoka Mtwara. Mimi pia kipindi natoka kimziki, Diamond anadai kwamba kipindi anatoka kimziki show yake ya kwanza alifanya Mtwara akiwa na Alikiba. Kwa akadai kwamba atafurahia sana kwa sasa hivi pia Alikiba awepo kwenye show, Harmonize pia awepo kwenye ile show kwa sababu Harmonize si ni kwao. Lakini Harmonize akaja akasema haitatokea katu maisha yangu yote kuwepo kwenye show hiyo ya Mtwara. Asiwadanganye kwamba nitakuwepo, anataka huyo atumie jina langu akajaze, mwisho wa siku aje aanze kunicheka, kutucheka. Unaona bwana. Sasa Harmonize anasema hivi, leo amelewa, anasema nimeshalewa na nimeamua nitakuwepo Mtwara. Anasema hakikisha unanunua tiketi tukaijaze na ngwanda. Anasema kwamba umesha imagine kwa ngwaru linapigwa live pale after 5 years. Akaweka emoji ya kucheka. Yeye akaja akasema huyu jamaa bwana. Yeye akaja akasema abadilishe muonekano jamani, macho yananitoka machozi kwa kudoa, sijui maana gani. Kwamba abadilishe mwandiko jamani, okay sawa. Abadilishe mwandiko jamani. Jamani, macho yananitoka machozi kwa kukodoa. Kwa sababu kwamba yani katika Insta story zake zote alizoposti hii ndo ya maana. Mwanaume kazini, mdomo mdomo waachie wanawake na mashoga wa mjini. Yeye akaja akasema kwamba alikuwa anakunywa Grants, naona imeisha sasa hivi, kamixi, hii ni Smirnoff vodka. Mwingine pia akaja akasema kwamba yani katika zote hapa ndo kaandika cha maana, sio mwanaume unaongeongea hovyo na mwanamke bwana. Kwa sababu kwamba bwana tunaomba ange kwamba bwana tunaomba unge mba, unge. Mwingine pia akaja akasema da jamani, aliyepo karibu na Harmonize amnyang'anye simu bwana. Yeye akaja akasema kwamba hapa sasa ndo kanena. Kwa sababu kwamba Konda anatuchanganya sasa, malizana kwanza na wale matapeli huku Mtwara tutarudi tu. Yeye akaja akasema nimecheka jamani, ujue mwenzie hela zetu za kula tumeweka bando. Kwa sababu kwamba Konda anajua kupiga dongo alafu anapuliza. Sasa amemaliza kuzalilisha familia ya Masanja alafu anavukisha upendo kwa Wasafi. Yeye akaja akasema tulia kijana, hatuna kwamba tulia kijana, hakuna katika dunia hii aliyekuwa jabali kama Firauni. Alijiona jabali, leo yuko wapi? Huyu atasema hajamzalilisha, anajifurahisha tu. Diamond Platnumz ni mtu wa busara, siku akiamua kufungua mdomo wake kinyago, kwamba kinyago atajificha huyo. Huyu akaja akasema huyu kweli kalewa. Huyu akaja akasema sasa mbona kigeugeu huyu jamani ka? Na kweli kigeugeu kweli kweli. Kwa sababu kwamba huyu anataka ajibiwe na Mondi then atoe mafidofido yake. Alafu sasa Mondi hajibu wala nini. Tunajua hizo ni akili za bangi na pombe. Yakaja akasema kwamba habari imekwisha. Kwa sababu kwamba Kaira huyu jamani anajua kuharibu hali ya hewa Instagram.
Kwa sababu kwamba ukimchukia Konde wewe ni mchawi. Yakaja akasema Makonde ndo wajinga kweli kweli. Yakaja akasema huyu Makonde bwana. Kwa sababu kwamba nasemaje huyo? Anasemaje huyo? Mwingine pia akaja akasema leo utasema anampenda Kajala Masanja, kwamba leo utasema nampenda Kajala Masanja tena kudadadadeki. Mwingine pia akaja akasema du, ila Harmonize wewe ni fala sana. Mwingine pia akaja akasema pia kwamba hapo sasa naamini Konde kalewa. Kwa sababu kwamba huyu mjinga kweli leo kalewa. Kwa sababu kwamba sijui kama show ni bure jamani au ndo pombe zimemzidia. Huyo akaja akasema kwamba mimi nataka mambo ya yeye kina Paula, kwamba mimi nataka mambo ya yeye na kina Paula. Akaja akasema lo, Harmonize kiboko. Kwa sababu kwamba ile huyo Harmonize aporwe simu jamani. Kwa sababu kwamba kakaangu kachenji upepo ghafla. Kwamba Harmonize kachenji upepo ghafla. Mwingine pia akaja akasema kwamba hii imeenda hii. Kwa sababu kwamba yani hapo bado mpaka aseme. Yakaja akasema alafu Kajala Masanja usijekuta ka move on. Hebu ajibu na yeye bwana, mambo yawe mengi. Yakaja akasema imeenda hiyo. Yakaja akasema kwamba shobodundo hizo, bosi kalewa leo. Yakaja akasema shobo shobo tu. Kwa sababu kwamba hivi Kijabe huwa anafanya nini jamani? Haya bwana, hizo ni baadhi ya comment za watu ambazo wameweza kudondosha kwa Harmonize Konde Boy Mjeshi. Mambo ni mengi, mambo ni mengi kweli kweli ambayo yanajiri huko kwenye mitandao ya kijamii. Weka comment yako hapo chini na pita nayo na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, kwa sababu usile popcorn huku hujasubscribe, kula popcorn huku umesubscribe, au sio? Tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.